Yes, karibu sana kwenye Sports Update. Ni habari za kimichezo ambayo yanaweza kujili siku hii ya leo ikiwa ni Septemba 1 ya mwaka 2024. Karibu sana kwenye Sports Update. Kazi yangu ni moja, kukusogezea habari popote pale ulipo Tanzania na hata ikiwa nje ya mipaka ya Tanzania. Kwenye mchezo wa jana, Simba Sports Tanzania baada ya kucheza mchezo wa kirafiki dhidi ya Al Hilal Omdurman kutoka pale nchini Sudan, na mchezo huo baada ya dakika 90 kukamilika katika uwanja wa manispaa ya wilaya ya Kinondoni KMC Stadium, mchezo ulitamatika kwa magoli 1-1. Wekundu wa Msimbazi Simba goli lao likifungwa na Christian Leonel Ateba pamoja na goli la Al Hilal lililofungwa na Sergio Poku dakika za jioni kwelikweli. Kwenye mchezo huo baada ya dakika 90 kutamatika katika uwanja wa KMC Stadium pale Mwenge, kocha mkuu wa kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba Fadlu Davids ameweza kuzungumza na waandishi wa habari baada ya mchezo huo kumalizika. Vile vile ameipongeza klabu yake Simba kuweza kuonesha kiwango bora kwenye kipindi cha kwanza, lakini kipindi cha pili mambo yameenda kuwa tofauti tofauti na vile ambavyo alivyokuwa akitarajia. Kocha mkuu wa kikosi hiko cha Wekundu wa Msimbazi Simba wana Lunyasi Wekundu wa Msimbazi Simba mnyama mkali mwituni Fadlu Davids ameweza kuomba uongozi wa klabu ya Simba kwamba anahitaji Aishi Salum Manula aweze kuongezwa kwenye kikosi hiko cha Wekundu wa Msimbazi Simba kwa ajili ya kuongeza kasi ili kwa ajili ya kuongeza experience na ubora wake alionao. Kocha Fadlu Davids amefurahishwa sana kwa kiwango ambacho kimeonyeshwa na golikipa huyo raia wa taifa hili la Tanzania, raia wa taifa hili mwasisi wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, ambaye Aishi Manula jana alionyesha kiwango kilichokuwa bora zaidi kwenye mchezo wa kirafiki. Kocha Fadlu ameomba uongozi wa klabu ya Simba aweze kumrudisha haraka iwezekanavyo ili aweze kumtumia kwenye michuano mbalimbali ikiwemo michuano ya Ligi Kuu Tanzania Bara pamoja na michuano ya kimataifa Kombe la Shirikisho barani Afrika. Fadlu ameyasema hayo baada ya mchezo huo kutamatika, huku pongezi akizipeleka pongezi zake za dhati kwa golikipa huyo raia wa Tanzania aliyekuwa nambari 1 kwa ubora wa kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba na timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars. Fadlu jana amesema kwamba kiwango ambacho kimeonyeshwa na baadhi ya wachezaji wake, vilevile kwa upande wa Lionel Christian Ateba amefurahishwa sana. Ulikuwa ni mchezo wake wa kwanza na ulikuwa mchezo wake wenye presha kubwa sana, hali ya kuwa mashabiki wa klabu ya Simba walikuwa wanahitaji kwa hamu kweli kweli ili kwa ajili ya kwenda kukitazama kiwango cha Ateba. Lakini kile ambacho alichokifanya Ateba dakika 45 za kipindi cha kwanza kwenye mchezo wa kirafiki dhidi ya Al Hilal, amesema kwamba kiwango ambacho kimeonyeshwa na Ateba moja ya viwango bora kweli kweli. Nimefurahishwa sana kwa performance yake, nimefurahishwa sana kwa performance ya wachezaji mmoja mmoja wale ambao waliokuwa hawakupata nafasi kwenye michuano ya Ligi Kuu Tanzania Bara. Ladack Chasambi, moja kati ya wachezaji bora vilevile ambaye kocha Fadlu ameweza kuambia ama kumsifia ama kumwagia maua kwa kiwango bora alichokifanya Ladack Chasambi. Mpira ulianzia katika eneo la kati kati ya Deborah Fernandez Mavambo kuweza kukosa mpira na baada ya hapo mpira kurukia mpira baada ya kutoka kwa Deborah Fernandez Mavambo akauchukua Ladack Chasambi. Chasambi akajaribu kumtoka mchezaji mmoja wa klabu ya Al Hilal. Baada ya hapo Ladack Chasambi mpira akauingiza katikati ya box ndani ya 18, ndipo Christian Leonel Ateba anaenda kuipa goli moja klabu yake Wekundu wa Msimbazi Simba. Amesema kwamba kitu ambacho anachokihitaji kwa hivi sasa ni kwenda kuongeza kasi kwenye timu yake ya klabu ya Simba, kwani yeye bado hajaridhishwa sana na kiwango kilichoonyeshwa tangu pale Simba ilipoingia dimbani kwenye michezo ya Ligi Kuu Tanzania Bara na huu mchezo wa kirafiki dhidi ya Al Hilal. Vile vile amesema kwamba anahitaji wachezaji waongeze kasi, anahitaji wachezaji waongeze kasi iliyokuwa juu zaidi ili kutengeneza ile ubora, ili kutengeneza ubora wa mchezaji mmoja mmoja. Kitu pekee ambacho kwa hivi sasa kinachoonekana kwenye klabu ya Simba ni kwenda kujiandaa kwenye mchezo wa shirikisho barani Afrika, huku wapinzani wao wa Arabu Al Hilal Tripoli kutoka kule nchini Libya. Moja kati ya sifa ambazo Fadlu Davids amesema kwamba Waarabu wana tabia nyingi kweli kweli. Kitu pekee ambacho kwa hivi sasa tunachokihitaji kufanyika ni kwenda kujiandaa kuweza kupata matokeo katika uwanja wa ugenini huko nchini Libya, hali ya kuwa Waarabu sio timu ya kubeza. Amesema hayo baada ya mchezo huo wa kutamatika dakika 45 za kipindi cha kwanza, dakika 45 za kipindi cha pili kutamatika katika uwanja wa manispaa wilayani Kinondoni. Amesema kwamba tarehe 7 tunatarajia kuingia dimbani kwenda kucheza mchezo wa kirafiki. Huo utakuwa ni mchezo wa mwisho kwenye mchezo wa kirafiki, na baada ya hapo tutakuwa tunajiandaa kuelekea kule nchini Libya kwenda kuwakabili Al Ahli Tripoli kutoka pale nchini Libya. Amesema kwamba mashabiki wa klabu ya Simba amewaomba kwa hivi sasa kuipa klabu yao support, kuja uwanjani kwa wingi kuishangilia na vile vile kuwasapoti wachezaji na si kuwasomea. Amesema hayo baada ya mchezo huo kumalizika, huku pongezi kubwa zikienda kwa uwekezaji wa klabu ya Simba, huku chini ya mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi Mohamed Dewji, huku akiwaambia kwamba hiki ambacho mlichokifanya uongozi wa klabu ya Simba, hii ni jambo dogo tu, ili watu waweze kufanya vizuri, basi inahitajika sapoti kubwa kweli kweli. Simba wataingia dimbani tarehe 13 ya mwezi wa 9 2024 katika mchezo wa kwanza shirikisho barani Afrika kwenda kuwakabili Al Ahli Tripoli kutoka kule nchini Libya. Amesema kwamba mchezo huu utakuwa ni mchezo mgumu, hali ya kuwa tunaanza kwao. Mchezo wa marejeano utapigwa hapa katika dimba hili ama katika uwanja wote ule ambao uongozi utaenda kuamuru mchezo huo kwenda kupigwa. Kitu pekee kwa hivi sasa klabu ya Simba kinachofanya ni kukiandaa tu kikosi chake, ni kuandaa vile ambavyo wao wanavyoona ni bora zaidi. Huku golikipa Musa Kamara Pinpin yuko nchini Guinea kwa ajili ya kujiandaa kwa michezo ya kufuzu AFCON 2025. Huku Simba imeondokewa na wachezaji takriban ya wachezaji 7, huku wachezaji watatu kutoka mataifa mbalimbali na wachezaji wengine kadhaa wakiitwa katika timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars, Mohamed Hussein Tshabalala, Ali Salim pamoja na Edwin Balua. Huku ni Musa Kamara Pinpin pamoja na kati ya Steven Mukwala raia wa nchi Uganda pamoja na Valentino Nouma kutoka Burkina Faso. Simba utarajia kuingia dimbani mchezo wa kirafiki tarehe 7, lakini mbali tu na kufika tarehe 7, Simba ataingia dimbani tarehe 13 mwezi wa 9. Ameyasema hayo baada ya mchezo huo kutamatika, huku pongezi akizipeleka pongezi zake za dhati kwa golikipa huyo raia wa Tanzania aliyekuwa nambari 1 kwa ubora wa kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba na timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars. Fadlu jana amesema kwamba kiwango ambacho kimeonyeshwa na baadhi ya wachezaji wake, vilevile kwa upande wa Leonel Christian Ateba amefurahishwa sana. Ulikuwa ni mchezo wake wa kwanza na ulikuwa mchezo wake wenye presha kubwa sana, hali ya kuwa mashabiki wa klabu ya Simba walikuwa wanahitaji kwa hamu kweli kweli ili kwa ajili ya kwenda kukitazama kiwango cha Ateba, lakini kile ambacho alichokifanya Ateba dakika 45 za kipindi cha kwanza kwenye mchezo wa kirafiki dhidi ya Al Hilal, amesema kwamba kiwango ambacho kimeonyeshwa na Ateba moja ya viwango bora kwelikweli. Nimefurahishwa sana kwa performance yake, nimefurahishwa sana kwa performance ya wachezaji mmoja mmoja wale ambao waliokuwa hawakupata nafasi kwenye michuano ya Ligi Kuu Tanzania Bara. Ladack Chasambi, moja kati ya wachezaji bora vilevile ambaye kocha Fadlu ameweza kuambia ama kumsifia ama kumwagia maua kwa kiwango bora alichokifanya Ladack Chasambi. Mpira ulianzia katika eneo la kati kati ya Deborah Fernandez Mavambo kuweza kukosa mpira na baada ya hapo mpira kurukia mpira baada ya kutoka kwa Deborah Fernandez Mavambo akauchukua Ladack Chasambi. Chasambi akajaribu kumtoka mchezaji mmoja wa klabu ya Al Hilal. Baada ya hapo Ladack Chasambi mpira akauingiza katikati ya box ndani ya 18, ndipo Christian Leonel Ateba anaenda kuipa goli moja klabu yake Wekundu wa Msimbazi Simba. Amesema kwamba kitu ambacho anachokihitaji kwa hivi sasa ni kwenda kuongeza kasi kwenye timu yake ya klabu ya Simba, kwani yeye bado hajaridhishwa sana na kiwango kilichoonyeshwa tangu pale Simba ilipoingia dimbani kwenye michezo ya Ligi Kuu Tanzania Bara na huu mchezo wa kirafiki dhidi ya Al Hilal. Vile vile amesema kwamba anahitaji wachezaji waongeze kasi, anahitaji wachezaji waongeze kasi iliyokuwa juu zaidi ili kutengeneza ile ubora, ili kutengeneza ubora wa mchezaji mmoja mmoja. Kitu pekee ambacho kwa hivi sasa kinachoonekana kwenye klabu ya Simba ni kwenda kujiandaa kwenye mchezo wa shirikisho barani Afrika, huko wapinzani wao wa Arabu Al Hilal Tripoli kutoka kule nchini Libya. Moja kati ya sifa ambazo Fadlu Davids amesema kwamba Waarabu wana tabia nyingi kwelikweli. Kitu pekee ambacho kwa hivi sasa tunachokihitaji kufanyika ni kwenda kujiandaa kuweza kupata matokeo katika uwanja wa ugenini huko nchini Libya, hali ya kuwa Waarabu sio timu ya kubeza. Amesema hayo baada ya mchezo huo wa kutamatika dakika 45 za kipindi cha kwanza, dakika 45 za kipindi cha pili kutamatika katika uwanja wa manispaa wilayani Kinondoni. Amesema kwamba tarehe 7 tunatarajia kuingia dimbani kwenda kucheza mchezo wa kirafiki. Huo utakuwa ni mchezo wa mwisho kwenye mchezo wa kirafiki, na baada ya hapo tutakuwa tunajiandaa kuelekea kule nchini Libya kwenda kuwakabili Al Ahli Tripoli kutoka pale nchini Libya. Amesema kwamba mashabiki wa klabu ya Simba amewaomba kwa hivi sasa kuipa klabu yao support, kuja uwanjani kwa wingi kuishangilia na vilevile kuwasapoti wachezaji na si kuwasomea. Amesema hayo baada ya mchezo huo kumalizika, huku pongezi kubwa zikienda kwa uwekezaji wa klabu ya Simba, huku chini ya mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi Mohamed Hussein Mohamed Dewji, huku akiwaambia kwamba hiki ambacho mlichokifanya uongozi wa klabu ya Simba hii ni jambo dogo tu, ili watu waweze kufanya vizuri, basi inahitajika sapoti kubwa kweli kweli. Simba wataingia dimbani tarehe 13 ya mwezi wa 9 2024 katika mchezo wa kwanza wa shirikisho barani Afrika kwenda kuwakabili Al Ahli Tripoli kutoka kule nchini Libya. Amesema kwamba mchezo huu utakuwa ni mchezo mgumu, hali ya kuwa tunaanza kwao. Mchezo wa marejeano utapigwa hapa katika dimba hili ama katika uwanja wote ule ambao uongozi utaenda kuamuru mchezo huo kwenda kupigwa. Kitu pekee kwa hivi sasa klabu ya Simba kinachofanya ni kukiandaa tu kikosi chake, ni kuandaa vile ambavyo wao wanavyoona ni bora zaidi. Huku golikipa Musa Kamara Pinpin yuko nchini Guinea kwa ajili ya kujiandaa kwa michezo ya kufuzu AFCON 2025. Huku Simba imeondokewa na wachezaji takriban ya wachezaji 7, huku wachezaji watatu kutoka mataifa mbalimbali na wachezaji wengine kadhaa wakiitwa katika timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars, Mohamed Hussein Tshabalala, Ali Salim pamoja na Edwin Balua. Huku ni Musa Kamara Pinpin pamoja na kati ya Steven Mukwala raia Wa nchi Uganda pamoja na Valentino Nouma kutoka Burkina Faso. Simba utarajia kuingia dimbani mchezo wa kirafiki tarehe 7, lakini mbali tu na kufika tarehe 7, Simba ataingia dimbani tarehe 13 ya mwezi wa 9 kwenye mchezo wa shirikisho barani Afrika. Hii itakuwa ni hatua ya pili ukiachana na ile hatua ya awali. Simba wao hawakujumuishwa kuanza kwenye hatua ya awali, hali ya kuwa wao wana alama nyingi kwenye michuano hiyo ya kimataifa. Fadlu amesema kwamba anahitaji kuongeza kasi, anahitaji kuongeza umakini kwa wachezaji mmoja mmoja. Kubwa kuliko ni Fadlu kuhitaji tu huduma ya Aishi Manula kwenye lango lake la milingoti mitatu. Amesema kwamba exposure, experience na confidence aliyokuwa nayo Manula basi ni sehemu sahihi ya kuendelea kuitumikia klabu ya Simba. Kiwango ambacho alichokionyesha siku ya jana imekuwa kiwango bora kwelikweli. Uongozi wa Simba umeweza kuombwa na kwamba Manula arejee kwenye kikosi hicho cha number 1 ama kwenye kikosi cha first 11 kwa ajili ya kwenda kuongoza kwenye safu hiyo ya goalkeeping katika milingoti mitatu. Huku kwa hivi sasa klabu ya Simba inamtegemea Musa Kamara Pimpin, raia wa Guinea, lakini tumbali na Simba kumtegemea Musa Kamara, amesema kwamba ipo haja ya kwenda kumwongeza ubora, kwenda kumwongeza golikipa mwenye historia kubwa kweli kweli michuano ya klabu bingwa barani Afrika na isitoshe michuano mbalimbali ya ligi kuu Tanzania bara. Manula amemwagiwa maua kutokana na kiwango bora ambacho amekionyesha siku ya jana.